Asante Mheshimiwa Parashina, Mheshimiwa Rais, gavana wetu, nikizingatia itikadi zote zilizowekwa hapo mbeleni, na wananchi wa Kajiado, hamjambo. Tumsifu Yesu Kristo. Asante sana. Mimi Mheshimiwa Rais nimefurahi kuandamana nawe kwa ibada ya leo na hasa kwa mahubiri mema ambayo Reverend Musikeri ametuhubiria. Na huyu Reverend nimesikia amesoma Biblia sawa sawa. Lakini pia Bishop Mwaura ameongezea pale akimalizia kwa maombi ya shukurani. Mheshimiwa Rais akasema kama iko watu hawataki sadaka kanisani, iletwe hapa Kajiado. Hawa watu wa Kajiado wako tayari. Kwa sababu hawa watu wa Kajiado ni marafiki na majirani wangu, nataka nikwambie hawa ni Wakristo halisi na ni watu wa amani na wa upendo na ni watu ambao hawezi gawanyishwa aidha kwa misingi ya ukabila au dini ama mahali watu walikotoka. Sisi wote ambao tunaishi hapa Kajiado tunaishi kama Wakenya. Na niwashukuru watu wa Kajiado sababu ya ile umoja mmeishi nao, kuishi kwa upendo, na mmeonyesha ya kuwa hii Kajiado ndio Kenya ndogo. Hakuna kabila, hakuna dini haiko hapa Kajiado na mnaishi wote kwa amani. Kwa hivyo niwashukuru. Lakini Bishop Mwaura, nataka nikwambie hiyo pesa umesema ikirudishwa ni kumaanisha hata wewe unajua haijarudishwa. Na ikirudishwa niko na list mrefu. Kwa hivyo nitauliza rais akipata ile anaambiwa atarudishiwa, anipe, nitawagawia nono kidogo sababu nimesikia mmesoma Biblia vizuri. Alafu ingine kidogo tupeleke kwingine. Lakini nisisitize bado haijarudishwa. Unajua nilisikia juzi wengine wakisema imerudishwa mpaka yenye ilikuwa ni ahadi. Sababu rais alipeana kiasi na ingine akasema itakuja baadaye. Sasa hata ile ya kuja baadaye kuna wanasema imerudishwa na haijafika. Utarudishaje yenye haijafika? Inawezekana? Ni kama nikwambie nitakuletea ng'ombe Jumatatu, uniambie hutaki, alafu uniambie nitakurudishia hata yenye ulikuwa ulete Jumatatu. Inawezekana kweli? Kwa hivyo Bishop, ni vizuri na nataka niseme sisi wote kama Wakristo, Reverend Wilson ametuambia vizuri ya kuwa kanisa ni kanisa la Yesu. Hakuna kanisa la Musikeri, hakuna kanisa la Bishop Pulei, hakuna la Bishop Mwaura, ni kanisa la Yesu. Na yale yote tunafanya kanisani wakati tunakuja kuabudu, tunaabudu ili tumpe sifa Mwenyezi Mungu, sio mtu. Hata wakati tunatoa sadaka kanisani, tunatoa ili sifa na utukufu zimrudie Mwenyezi Mungu, sio zimrudie aliyetoa sadaka ama bishop ama wananchi walioko kanisani. Na ndio nimengeuliza sisi wote, tuwe viongozi wa siasa, tuwe viongozi wa kanisa, tuwe kwanza kabisa ni watu wa kusema mambo ya ukweli. La pili, tuwe ni watu wa kuheshimiana. Sisi kama viongozi wa kisiasa tuwaheshimu hawa viongozi wa dini, sababu wameitwa na Mwenyezi Mungu kutumikia watu wake. Pia hawa viongozi wa dini waheshimu viongozi wa kisiasa na viongozi wengine, hata machief, sababu pia wameteuliwa na Mwenyezi Mungu kuwatumikia wananchi wa Mwenyezi Mungu. La mwisho, mimi ningependa